Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 14 ya mwaka C, mwaka wa kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 10 hadi ya 14c. Somo la pili linatoka katika waraka Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 18. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12 na aya ya 17 hadi ya 20. Tunaanza na somo la kwanza. Waisraeli wakiwa wamechoka kwa madhulumu na maonezi mengi, na wamejaribu kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu mara nyingi, lakini wanaona kana kwamba Mwenyezi Mungu hasikii sala zao. Basi wamekata tamaa. Wamekata tamaa ya kuishi na hawajionei tena fahari kama taifa teule la Mwenyezi Mungu. Na hivi karibuni watapoteza imani yao kwa Mungu na kwa dini yao. Lakini wamekata tamaa ya kila kitu. Katika hali hii ya kukata tamaa, Mwenyezi Mungu anamtuma mjumbe wake, nabii wake Isaya, ambaye anakwenda kuwatangazia furaha na kwamba Mwenyezi Mungu amesikia kilio chao na ameondoa adha yao, haitakuwapo juu yao tena. Anasema atawaelekezea amani ifurikayo kama kijito. Kwa maneno yake Mwenyezi Mungu kwa kinywa cha Isaya anasema, mioyo yenu itafurahi na miili yenu itasitawi kama majani. Hiyo ndiyo iliyokuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli kwamba atawaletea amani na furaha namna hiyo. Wapendwa ndugu zangu, Waisraeli walikosa tumaini, wakakata tamaa. Katika maisha yetu ya kila siku, sisi nasi tunakumbana na maangaiko na taabu za kila aina. Lakini daima ni lazima tukumbuke kwamba yumo Mwenyezi Mungu katika maangaiko na taabu zetu, akijaribu kutupigania, na wakati huo akisubiri wakati wake maalum utimie ili aweze kuitenda kazi yake na kutufanikisha. Kumbe hatupaswi kukata tamaa hata mara moja, bali tubaki daima watiifu, waaminifu, lakini na wenye tumaini kwa Mwenyezi Mungu wetu. Tukumbuke jambo moja kwamba kila tunapoomba tusimpangie Mwenyezi Mungu wakati wa kujibu. Mungu anajibu kwa wakati mtimilifu. Hajawahi kuwahi kujibu wala hajawahi kuchelewa kujibu, bali wakati wake unapotimia ndipo anapojibu tena kwa usahihi. Mwandishi mmoja wa nyimbo za Kikatoliki aitwaye Zakaria Gerard ametunga wimbo wake mmoja na akaupa jina la Tegemeo. Mungu ni tegemeo na tumaini letu. Basi tuoneshe tegemeo letu hilo na tumaini letu hilo kwa Mwenyezi Mungu daima katika kuishi wenye amani, wenye furaha, hata katika maangaiko, tukitumaini kwamba wakati waja ambapo ataonesha nguvu, uweza na uwepo wake. Katika somo la pili tunamuona Mtume Paulo anapambana na Wakristo wajinga ambao wanang'ang'ania mambo ya kijinga, mambo ya kimwili tu badala ya kukuza utu wa ndani. Mtume Paulo anawashangaa Wakristo na hasa Wakristo waliotoka katika dini ya Kiyahudi wanaong'ang'ania mambo ya kimwili mwili. Kwa mfano, wanang'ang'ania na kuonea fahari tohara, wanang'ang'ania na kuonea fahari utaifa, kwamba wao ni Waisraeli, kwa hiyo watakuwa Wakristo zaidi kuliko wengine. Wanang'ang'ania uteule, kwamba wao ni taifa teule, kwa hiyo watakuwa ni Wakristo zaidi kuliko wengine. Mtume Paulo anaona huu ni ujinga na upumbavu, kwa sababu Mkristo analo jambo moja tu la kujivunia, yaani msalaba wa Kristo. Maana kwa huo tunao wokovu, tunao tumaini la kuishi milele. Hatupaswi kujivunia vitu vingine vya kimwili mwili vya nje nje, bali msalaba wa Kristo ndio unaobadilisha maisha ya watu.
Tukabadilika kiroho na hivi kufikia kipimo cha Kristo mwenyewe. Kwa sababu hiyo, anajaribu kutukumbusha kwamba sisi sote kwa njia ya kifo, kwa njia ya ubatizo wetu tumeshiriki kifo na ufufuko wa Kristo. Ndiyo maana tunaitwa Wakristo, kwa sababu tumekuwa kama Kristo kwa njia ya kifo na ufufuko wake. Kwa sababu hiyo tumepata chapa za Kristo. Ndiyo maana Paulo anasema ya kwamba mtu asinitaabishe na lolote, maana mimi ninabeba mwilini mwangu chapa za Kristo. Chapa za Kristo hizo anazoziongelea ni zipi? Chapa za Kristo anazoziongelea ni upendo, ni furaha, ni amani, ni tumaini, ni huruma, ni msamaha. Ikumbukwe kwamba kila mbatizwa ameachiwa alama isiyofutika na Roho Mtakatifu, maana ubatizo unatuachia alama isiyofutika. Alama hiyo isiyofutika inajionyesha kwa nje kwa njia ya mambo hayo ya furaha, upendo, huruma, amani na vitu vya namna hiyo. Sasa je, wewe ni Mkristo? Na ikiwa wewe ni Mkristo, unajivunia nini? Au na wewe unajivunia mambo ya nje nje kama wale Wayahudi? Najua wako Wakristo ambao wanajivunia itikadi za vyama vyao vya siasa. Ni ujinga. Wapo Wakristo wanaojivunia uyanga na usimba. Ni ujinga. Wapo Wakristo wanaojivunia cheo chao na kazi zao. Ni ujinga. Wapo Wakristo wanaojivunia nguvu na mamlaka waliokuwa nayo. Ni ujinga. Wapo Wakristo wanaojivunia asili ya babu zao, ulozi, uchawi, ushirikina, nguvu za giza na kadhalika. Ni ujinga na ni upumbavu. Lakini wapo Wakristo wanaojivunia chapa za kibinadamu za kimwilini kama vile tatuu na vibonzo. Ni ujinga na upumbavu. Huo ni ujinga. Mkristo anayo fahari moja tu, na fahari ya Kristo, fahari ya Mkristo ni msalaba wa Kristo, maana huo ndiyo uletao wokovu. Basi unataka kuishi ukionea msalaba wa Kristo fahari? Basi ishi kwa amani, kwa furaha, kwa huruma, kwa upendo, kwa haki, kwa ukweli, kwa imani thabiti kwa Kristo Mwokozi wetu. Utakuwa umeshiriki msalaba wake, na fahari ya msalaba wa Kristo itakuwa ndani mwako na wokovu utakuwa wako. Aidha, katika Injili takatifu tunaona Bwana Yesu, tunaambiwa kwamba baada ya hayo anaweka wengine 70 na kuwatuma wawili wawili. Wapendwa ndugu zangu, neno hili 70 ni la kibiblia, na katika kibiblia 70 humaanisha dunia nzima. Ndivyo tunavyoweza kusoma dokezo hilo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10, kwamba baada ya lile gharika kuu watu waliokuwepo duniani yalikuwa ni makabila 70. Kwa hiyo 70 inamaanisha watu wote walioko duniani. Anaposema kwamba Bwana aliwatuma 70, aliweka wengine 70, maana yake nje ya Israeli Bwana amewachagua mataifa yote pia kuwa urithi wake. Lakini hapa tunaambiwa kwamba amewachagua na kuwatuma. Kwa hiyo ndo kusema mataifa yote duniani yameitwa na kutumwa kutangaza Injili ya Kristo. Lakini si hilo tu, anasema aliwatuma wawili wawili. Neno hili wawili wawili lina maana kubwa kwamba Injili si swala la mtu mmoja. Injili ni kila mmoja, kila mtu anatumwa kutangaza Injili. Wawili wawili inamaanisha jumuiya nzima ya wanadamu imeitwa na kutumwa ili kutangaza Injili. Kwa hiyo kazi ya uinjilishaji ni ya kila mmoja, kila mwanadamu. Lakini wawili wawili inamaanisha kwamba Injili si mali ya mtu binafsi, bali ni mali ya Mungu anayowakabidhi wanadamu kwa ajili ya wokovu wao. Kwa hiyo Injili ni kwa ajili ya binadamu wote ili waweze kuitangaza na wote waweze kuokolewa. Kwa hiyo Injili si hisia za mtu mmoja.
bali ni ujumbe wa Mungu kwa watu wake ili wapate kuokolewa na ujumbe huo. Ndiyo maana ya Bwana kawatuma wawili wawili, lakini anawatuma kama watangulizi, anawatuma kama watangulizi wake. Hii ni kawaida ya Mwenyezi Mungu. Mungu haendi sehemu bila kupeleka watangulizi. Tunaona hata Kristo Yesu kabla ya kuja duniani anamtanguliza Yohane Mbatizaji. Kazi yake amtengenezee watu, amtengenezee njia, aandae mahali atakapopita ili kufikia pale anapotaka kufika yeye mwenyewe. Leo ni 70 hawa wanatumwa. Maana yake kila mmoja anatumwa ili kumtengenezea Bwana njia, kumtengenezea Bwana mahali, kumtayarishia Bwana sehemu ya kupita ili kwanza kufikia moyo wake mwenyewe. Kila mmoja anaalikwa kutengeneza moyo wake ili Kristo aweze kupita aufikie moyo huo. Lakini amtengenezee Bwana njia ili apite aifikie familia yake. Amtengenezee Bwana njia ili afike aifikie jumuiya yake na hatimaye jamii nzima. Kwa hiyo kila mmoja anaalikwa kumtengenezea Bwana njia. Kwa hiyo wanatumwa na wanaalikwa kudumu katika muungano kwa njia ya sala, maana anasema muombeni Bwana wa mavuno. Kwa hiyo wanatumwa kama wafanyakazi katika shamba, lakini wadumu katika kumwomba Bwana wa mavuno ili daima wasitindikiwe. Kwa hiyo ni lazima wale waliotumwa ambao nimeshasema ndo sisi, kila mmoja wetu kudumu katika muungano na Bwana wetu, tukiomba na kusali daima Mwenyezi Mungu apeleke katika shamba lake watu wenye moyo na nguvu ya uinjilishaji, ili kazi ya uinjilishaji isije ikakwama, maana anapenda watu wote wapate kuokolewa. Lakini anasema na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kondoo kwa kawaida ni wapole, ni wema, ni watiifu, ni wanyenyekevu, ni wasikivu. Kwa hiyo Mkristo anapoitwa na kutumwa ili kuitangaza Injili, maana yake anapaswa kujivika huu ukondoo ili apate kumdhihirisha Kristo ambaye ndiye mwana kondoo mwenyewe. Lazima ajivike wema, lazima ajivike upole, lazima ajivike utiifu, lazima ajivike unyenyekevu, lazima ajivike usikivu, ili daima amsikie Bwana wake anamwambia nini. Kila Mkristo anapaswa kuwa hivyo, maana kila Mkristo ameitwa na kutumwa. Lakini anasema nimewatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu kwa kawaida ni wakali na wana hasira na wana kisasi, ni waharibifu, wana kiburi na wanapiga makelele. Mkristo hapaswi kuwa mtu wa namna hiyo, kwa sababu akiwa mtu wa namna hiyo ataharibu kazi ya uinjilishaji na huo wokovu hataupata. Kwa hiyo Kristo anatahadharisha kwa sababu anajua tunaweza tukajenga mbwa mwitu katika mioyo yetu. Tunaweza tukajenga kiburi, tukajenga hasira, tukajenga kisasi, tukajenga ubinafsi, uharibifu, kiburi, tukashindwa kuifanya kazi ya Mungu. Sisi wenyewe hatutaupata wokovu wala hawataupata wokovu wale ambao tumetumwa kwao ili kuwatangazia Injili. Kwa hiyo tusiwe mbwa mwitu wala tusijenge mbwa mwitu katika mioyo yetu. Lakini hawa wanaotumwa wanaambiwa wasibebe kitu chochote. Wameambiwa wasibebe kitu chochote isipokuwa wabebe neno la Mungu tu. Wabebe neno la Mungu tu. Tumeambiwa wasibebe mifuko. Mfuko unamaanisha vyakula, wasibebe vyakula. Wasibebe mkoba, wasibebe pesa. Mkoba ni pesa, wasibebe pesa. Lakini pia wasibebe viatu. Viatu ni mali nyingine, vitu vingine vya kuambatana navyo. Wasibebe chochote kati ya hivyo, na wasimwamkie mtu njiani. Yaani wasijizubaishe kujichelewesha njiani kwa kusalimia salimia, bali waende moja kwa moja kwa haraka, miguu yao iwe miepesi kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu. Kitu kimoja unapaswa ukibeba ni neno la Mungu.
ambalo wamesema kila wanapoenda neno hilo litanguliwe na amani. Amani ya Mungu lazima itawale kwao na kwa wale wanaowapelekea ujumbe. Ndiyo maana anawaambia ya kwamba popote mtakapoingia semeni kwanza, amani iwemo katika nyumba hii. Amani iwemo katika nyumba hii. Kwa hiyo amani ndiyo msingi wa kazi yao. Na ndiyo maana Mkristo hapaswi kuwa mtu wa fujofujo, anapaswa kutafuta amani na kuizingatia na kuwasaidia wengine kuipata amani. Zaidi ya hayo lakini tumeambiwa kwamba popote watakapoingia wakakaribishwa, basi waingie wakae humo, wapoze wagonjwa waliomo humo, halafu na kuifanya kazi nyingine ya Mungu, huku wakiwatangazia watu ufalme wa Mungu na kuambia ufalme wa Mungu umekaribia. Basi wanaalikwa kwamba wale vya mle watakavyopewa, na wala wasitafute, wasiombe vile ambavyo hawajapewa. Lakini zaidi ya hayo, wakae katika nyumba hiyo watakayokaribishwa mpaka watakapotoka katika mji huo. Wasihamehame kutoka mji huu kwenda ule. Pengine wakaona mji mzuri zaidi wakasema huko ndo kwenyewe. Kristo amekataa wasihamehame kutoka mji mmoja kwenda mwingine. Kuwakaribisha watu hawa wanaotumwa na Kristo ni kuikaribisha baraka, ni kuikaribisha neema, maana Injili takatifu ni wokovu, inaondoa maradhi, inaondoa matatizo. Injili ya Kristo inaleta furaha, inaleta amani, inaleta upendo, inaleta msamaha, inaleta kila kitu. Kwa hiyo inamshusha Mungu kati yetu. Kwa hiyo kuwakaribisha watangazaji wa Injili ni kumkaribisha Mungu, ni kukaribisha baraka ndani mwako. Kutowakaribisha watu hawa ni kukaribisha laana, ni kujiadhibu mwenyewe, maana yale maovu ambayo yangeondolewa na Injili hayataondoka, na badala yake Kristo anasema wakung'utieni na mavumbi yaliyowakamata mnaingia kwao, ili wabaki na madhambi yao, lakini adhabu yao itakuwa ni kubwa kuliko ile ya Sodoma na Gomora, maana wamekaribisha kwa kumkataa Kristo, kwa kuwakataa wajumbe wa Kristo, kwa kuikataa Injili, wamekaribisha laana, wamekaribisha adhabu juu yao. Lakini tukaambiwa kwamba wale 70 waliotumwa sasa wanarudi wakiwa wamejawa furaha kuu, na wanasema hata mapepo yanatutii kwa jina lako. Kwa hiyo kwa kuitangaza Injili ya Kristo Yesu, mapepo wanatii. Mapepo wanatii kwa jina la Kristo, mapepo wanatii. Kuna tabia Wakristo wanaogopa sana mapepo, wanajisahau kwamba wao wamekabidhiwa hazina, wamekabidhiwa Injili, wamekabidhiwa jina kuu la Kristo ambalo kila linapotajwa mapepo yanatetemeka na kukimbia. Lakini tunaambiwa kwamba kwa kuitangaza ile Injili, Kristo Yesu aliona pepo anaanguka kama umeme kutoka mbinguni. Ndo kusema kila inapotangazwa Injili, Injili ni kama shoti ya umeme kwa shetani, na hivi shetani anatetemeka na kudondoka mara. Kila Mkristo amekabidhiwa Injili takatifu. Tunatetemeshwaje na shetani wakati tumekabidhiwa umeme wa kumpigia shoti shetani naye akadondoka? Basi tujiamini, maana tunayo silaha. Lakini Kristo Yesu anasema kwamba Injili ni mamlaka. Anasema nimewapeni mamlaka, nimewapeni amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu shetani. Nge na nyoka kimsingi inamaanisha shetani na mamlaka na mawakala zake wote na nguvu zote za giza, nguvu zote za kichawi na kishirikina. Kwa hiyo Kristo Yesu amesema kwa Injili hiyo, kwa nguvu hiyo niliyowapatieni, kwa jina nililowapatieni, basi ninyi mmepewa mamlaka, mmepewa amri ya kukanyaga na kusagasaga nguvu zote za yule mwovu shetani na mawakala wake. Kwa Kwa hiyo Mkristo hapaswi kuogopa, anapaswa kuwa na nguvu ndani mwake kwa sababu amevaa, amejivika silaha zote kutoka kwa Kristo Yesu. Lakini Yesu anamalizia kwa kusema kwamba msifurahi kwamba mapepo wanawatii, badala yake furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Lengo la Kristo kutukabidhi Injili na kututuma tufanye kazi ya uinjilishaji ni ili watu wote wapate kuokolewa, wote wapate kwenda mbinguni, na si kwamba mashetani watetemeke na kutii, tuishie hilo tu. Hilo ni katika kutimiza wajibu wetu. Katika kutimiza wajibu wetu, mashetani watetemeke na watii, wadondoke, wakimbie, lakini lengo ni kwamba watu wa Mungu waokolewe. Kwa hiyo tujielekeze katika kutangaza neno la Mungu, na katika kutangaza neno la Mungu watu wa Mungu wataokolewa. Tutakuwa na amani, tutakuwa na furaha. Tumepewa mamlaka na nguvu ya kukanyaga kila uovu, kila nguvu za yule mwovu tumepewa, na kwa neno hilo Kristo ametutangazia ushindi kupitia injili yake. Kwa hiyo sisi ni washindi. Tangaze injili ya Kristo, na tukijua kwamba kwa kufanya hivyo tayari sisi ni washindi. Tumsifu Yesu Kristo.